Tuwe ni wenye kuliwaza na kujiuliza, hawa wengine ni yupi? Hebu kaeni mfikirie. Hata kwanza vijana, damu kuchemka ni rahisi. Huyu ambaye kwamba anayetuambia sisi one term, vile vita ni vake, hana nia nzuri na sisi. Vita ni wakati mambo yake yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaambiwa sisi hapa sio shareholder katika pwani. Mambo yake yalikuwa ni mazuri, tuliambiwa kwa sisi mama zetu matumbo hayakuzaa ya kutosha, wao ndio na idadi nyingi, sio sisi. Leo mambo yamemharibikia yeye, imekuwaje? Vyereje tuanze kubeba vita vya wenyewe juu ya migongo yetu? Sisi wenyewe migongo yetu tuna yetu, tunataka kuyabeba. Ajira kwa vijana, mambo ya bandari, mambo ya mashamba, mambo ya chungu mzima. Vyereje tuanze kubeba vita vya watu ambao kwamba walipokuwa wanacho sisi ilikuwa ni kudharauliwa. Alama za wanafiki ni wangapi? Mimi nawaambia kitu kimoja, pande kule kwengine, kila mmoja ambao kwamba yaliyoko yanawalengea. Tunasema ya kuwa tunajaribu hii nchi isiungue, lakini hapo mbeleni mwaka 2027 tena mimi niko katika Central Committee ya chama, ikiletwa lile swali la mswada ya kuwa je, tuangalie mambo ya coalition mwaka 2027, mimi ni nani kupinga ikiwa wale ambao kwamba tunashindana nao hawana kheri na sisi kama wapwani? Hawajakuwa na msimamo wowote wa kutuinua sisi, bali kutudhalilisha sisi kama wapwani. Na aibu, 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 aibu! Viongozi 51 kuanzia gavana, seneta, wabunge mpaka wabunge wa East Africa 51, wale ambao wana dalili na chepechepe ya kuwa katika upande ule kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi, yamaanisha chini ya asilimia 10 ya sote hapa, kila mmoja kiongozi wote walioko katika pwani, asilimia 10 chini yake ndo wako katika upande ule mwingine. Sisi tunataka kwenda na ile gurudumu letu la amani. Hii lugha ya kuambiwa ya kwa sisi hatuna idadi, sisi hatukuzaa, safari hii tuchukue kadi zetu za kura kwa wingi.